Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Dakika 90 zimemalizika, Azam FC wamepoteza kwa penalti na wamepoteza mashindano ya CAF Confederation. Sasa wanatazamia ligi kuu ya NBC lakini pia FA, na endapo watashiriki kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo hufanyika kila mwaka mwezi wa kwanza. Tunakutana na mashabiki wanazungumza nini baada ya Azam FC kupoteza mashindano ya CAF Confederation, na ilikuwa ni kawaida ya Azam FC, hata msimu uliopita walipoteza katika hatua hizi za awali. Mashabiki wanasema nini? Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Poa, kinyonge sana, pole.
Ah, si asante da. Kusema kiufupi tu kwamba Azam hatuna kocha, nje na kutokuwa na kocha uongozi ni wa kipuuzi. Wamepanga uongozi ni hao hao kila siku, viongozi hao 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 hao. Mashabiki tunaongea, tubadilishieni jamani hiki kitu. Haya, kocha gani huyu? Bosi alikuwa anaongea mwenyewe leo, mwenyewe bosi Jamali ameongea pale, amesema hamna kocha. Tunatarajia hata hii mechi tunacheza na Prison Jumatatu, kocha tuinaye penye benchi la ufundi. Bora tumchukue hata Bajana akasimame tu pale ndo awe kocha, lakini kocha saizi hatuna. Si Azam leo tunalitambua. Na hiyo kwamba tunatoka, tulikuwa tunajua tu kabisa hatufiki kokote na huyu kocha. Yaani kwamba tungefika ni dua, sio kwamba tuna timu au nini. Wewe huwezi ukamwanzisha nani, ukamwanzisha Manyama dakika 90 anachezaje yule? Mtu ametoka majeruhi, ameanza kucheza na timu juzi. Maana amecheza na timu, amefanya mazoezi na timu siku mbili. Alafu unakuja unamweka first 11 anacheza dakika 90. Aya, bado huyu nani haya zaidi. Bado ni majeruhi, ameumia, kumpiga sabu, ana kadi ya njano, unamtoa. Unakuja unafanya sabu unamtoa Akaminko. Wengine sisi hatujasoma mpira lakini ni vitu vinavyoonekana. Uwezo ukamtoa Akaminko unakuja kumuingiza Bajana, unamuingiza nani? Bangala. Aya, Akaminko anacheza alikuwa anamiliki mpira. Bangala umemuingiza aje akabe. Maana tayari hapo umezidiwa. Kocha gani huyu? Mimi mwenyewe ukinipa hii Azamu, ukinipa mimi ukinipa Azamu hii tunabeba kila kombe itakalopita mbele yetu.
Wewe
Ukinipa Azamu hii mimi, kwa wachezaji waliopo Azamu ukinipa mimi kila kombe.
kwamba wachezaji ni wazuri, tatizo ni kocha.
Wachezaji ni wazuri, hakuna mchezaji mbovu hapo Azamu, wamezidiana viwango. Kocha hamna kocha toka amezaliwa yeye amefikisha timu moja TWNX FC ndo amefikisha makundi 2019-20.
Ya zaidi ya
Amefikisha makundi ni kwa sababu timu waliokuwa wanacheza nayo ilikuwa ina majeraha, wamecheza wachezaji 9, haya wakashinda goli moja wakafuzu, na penye goli kwa la penalti. Haya, huyo ndio utasema kocha. Alafu leo hii hatufikishe Azamu.
Kwa hiyo Azam FC kwa sasa natakiwa kutafuta kocha mpya.
Sio tumeshatafuta, tunaye huyu ni anatolewa.
kocha hatufai.
Wewe subiri tu utaambiwa kwamba leo kocha wetu ni huyu, tunaye kocha.
Hem, tuibie siri, nani huyo?
Ah, siwezi nikawapa siri, ila kocha tunaye. Huyu kocha tulikuwa tunampa muda tu. Sasa sisi tulikuwa tunategemea makundi tutafika kwa uwezo tu wa mambo mengine na nini. Lakini imeshindikana. Tunacheza na Prison Jumatatu, huyu kocha hayupo. Niamini mimi.
Tuzungumze na shabiki mwingine. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Uko poa?
Siko poa.
Pole sana na matokeo.
Asante.
Unadhani mnafeli wapi Azam FC?
Kwa leo game ya leo mwalimu ndio katufelisha. Kwa sababu ukiangalia hana plani kabisa, timu imezidiwa, hawezi kufanya hata sabu. Yule nani yule kwa kishazidiwa na alikuwa anacheza namba 8. Hakuna alichokuwa anachokifanya pale uwanjani. Yaya zaidi kaishiwa kabisa. Mwalimu kakaa afanye hata sabu. Sasa mwalimu gani huyo? Huyo mwalimu hatoshi kufundisha Azam FC.
Kweli kila mwaka ni utatizo ya kocha, kila siku ni utatizo ya kocha.
Pamoja na yote mwalimu huyo hatoshi, alishawahi kufundisha klabu kubwa. Kila siku anafundisha timu za vijana. Hii si timu ya vijana bwana. Sisi tunahitaji mwalimu mwingine, mwalimu mwenye CV kubwa, sio kocha huyu. Dabo sio kocha.
Asante. Vipi bro?
Poa vipi?
Pole sana.
Haina pole, wameataka. Wameataka wenyewe. Hii timu dada, kama watuambie kama timu ya familia, watuambie mapema, si mashabiki tunaumia. Ili tukae pembeni. Ila nyewe mna kaida mbaya, nyewe watu wa mablogo, sio watu wa media, mnachagua maneno kuongea. Yote kama ilivyo hii kavu ifike wafikie viongozi. Bosi Jamali ila kumpiga kibao kocha. Bosi mimi nani mwenye uchungu, aliyetumia hela nani? Afu mimi nisiongee, wanatokea wajinga wajinga wengine. Oh, si ni nini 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 nini? Inatuuma. Kwa hiyo tubainishie kama timu ya familia, Balesa na duku zake na jomba zake na nani tujue. Lakini sio kocha ametuleta kocha under 20, sio kocha kamili. Kila siku kila siku kila siku itakaa vizuri, itakaa vizuri. Timu mbele anza lini? Miaka 6 timu imesimama, imesimama mechi ya kimataifa. Mamelodi miaka 6 imesimama. Azam mpaka leo miaka 2018 hadi leo miaka mingapi? Watuambie kama hii timu ya familia tujue. Sisi tuuma, hatumia hela, sisi tunashangilia kila siku. Hatuna amani.
Wao yani uwafikishie, inatuuma.
Tumefikia sasa hivi tunavaa nguo mbili, umeona hivi?
Kocha ana wachezaji na kila kitu, kocha ana wachezaji na kila kitu.
Nikifika tunavua.
Anashindwa, timu haiwezi.
Mambo mzima, pole na matokeo.
Poa, vipi hali? Mzima kabisa. Ah, tutapoa.
Kwa hiyo imefikia hatua ya kuvaa nguo mbili,
Nimevaa nguo mbili, simuona hizi, nikifika pale navua kwa sababu hatuiamini timu yetu. Simeona timu inafanya ovyo, kila siku makocha wanaletwa, uongozi haueleweki. Hapa hakuna ofisi ya uongozi zaidi ya zaka za kazi tu. Wanakuwa ofisi wanapanga huko, wanauza ngano, wakija hapa vipi timu kesho, unakuja wanaingiza timu. Hakuna mipango, Popat haeleweki mpaka sasa hivi, sio hajui anafanya nini mpaka sasa hivi. Mwaka wangapi unavona? Popat katupa nini? Unavona. Popat mwenyewe anasemekana ni Yanga. Sisi hakuna mechi Yanga, unakuta mechi ile pale tumeandaa vizuri unavyoiona. Unaenda kule mfumo unaopangwa tofauti.
lakini amesajili vizuri kina Faisal, yani Kibangala, Sidibe.
Sisi kusajili Azam sio msimu huu tu kusajili. Sisi Azam tunasajili kila mwaka. Lete kocha mzuri unavyoona. Lete wachezaji wazuri, wachezaji wazuri, lakini kwa nini sasa uongozi haupo tayari kwa swala hili? Hii timu sisi tunaumia, mbona shikaji mpaka kapigwa kule na walinzi, waamini hilo. Kama wazungumze bwana, timu hii sisi hakutangaza biashara yetu ngano nini, sisi tufanyaje? Tukae pembeni. Mimi natoka makumbusho dada, mawasiliano mbele huko nakuja kushangilia timu. Yaani tumefikia sasa hivi tunavaa nguo mbili. Umeona hii hapa naivua hii. Mimi natia mfukoni. Umeona hii natia mfukoni. Mimi naondoka hivi.
Wewe umevaa umetupa.
Mimi nimevaa jezi Azam nimetupa. Kutokana kila siku sisi makocha kuja kujifunza kwetu. Kwa nini si waje kujifunza wakati kina Nabi wapo? Makocha wazuri wanaachwa, nyinyi mnashindwa kuchukua makocha. Mnarokota makocha ambao hawajulikani mnaleta kwetu. Ndio timu gani sasa hiyo inakuwa?
Unadhani nani akipewa timu anaweza kufanya vizuri?
Wapo makocha wazuri tu ambao wanajulikana. Angalia CV. Unachukua kocha ambaye hajulikani bwana. Wachezaji wazuri hapo unaingiza wachezaji dakika za mwisho wazuri. Unataka nini? Si ufungwe. Tushafungwa sasa, furahi basi. Na sisi inawezekana tusije basi. Wakae na timu yao.
Kwa hapa Tanzania unadhani nani akipewa nafasi anafaa kufundisha?
Kiwango ambacho alichokuwa nacho huyo kocha sawa sawa na MGUNDA ni sawa tu. Kocha ni kocha mzuri MGUNDA kuliko hata huyu. Si wala achukuliwe MGUNDA.
Sio MGUNDA tu.
Timu gani mnataka?
Hata huyu nani huyu Kaliongala anaiweza timu.
Anaiweza timu kocha gani nachukua?
Timu ile pale ile kama anakabidhi kocha mwingine yote yule. Yote mzuri. Ubingwa tunachukua ligi kuu hapa bara na mbele tunafanya vizuri.
Kwa hiyo bora arudi Kaliongala au Juma MGUNDA.
Bora arudi. Au Kaliongala pale kae Gelemoisi.
Aondoke tu kocha, aondoke, hatumtaki.
Au achie kocha mwingine mzuri alete pale. Lakini sasa kila siku maumivu, tunanunua jezi.
Yule kocha aende kwao. Wanasajili wachezaji.
Tuna familia zetu nyumbani kwetu.
Unasajili forward hapo unakaa nje. Unasajili forward mkubwa unakaa nje.
Sawa, tunawaacha, tunakuja huku. Sasa saa ngapi?
Unaacha kina Isangala.
Saa 3 hii. Watoto wamelala nyumbani peke yao.
Wanatoka KMC.
Tunafanya timu. Tunapenda wenyewe, lazimishwa. Lakini wanatuforce kushangilia vitu ambavyo havieleweki. Wanatuambia baadaye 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 mwaka gani? Kila siku wanatusindikiza tu. Hatuna raha mtaani. Yaani sasa tunatoka hapa, hii jezi sina zingine zaidi ya hii ya Singland. Navaa nini? Tunaona aibu mtaani. Kila siku watu wanacheka sisi. Wakati wa usajili tunafanya sisi, kila kitu tunafanya sisi. Yaani wachezaji hawa ukimchukua yule si mwenyewe, ukimchukua yule, umpeleke Simba, umpeleke Yanga, tunakaa pale. Tunakaa Mbombo leo kwa sababu mwache afike kwa Kongo. Anaenda hapo katikati hapo. Kwa nini kila siku sisi? Kama hataki waseme hivi timu ivunjwe. Mabana anafaa kufugia kuku haya. Haya mabana anafaa kufugia kuku.
Ah, we.
Haki yangu nakwambia. Haya anafaa kufugia kuku haya. Kama mshinda kwenye uongozi wa mpira, waache, wanatuumiza sisi. Sisi ndio tunaumia shabiki.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.